Upande wako Kumbuka, kwa ukubwa wako nadhani kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na wewe. Okay, tumeona kuna Kumbuka Online TV.
Yeah.
Project ipoje ipoje? Mbeleni tutegemee kutakuwa na TV ama ni project ambayo
Tayari TV tayari ni uzinduzi tu bado. Kumbuka Online TV ipo. Na ina makao makuu pia. Mimi sio mtu ambaye nilikaa chini sijakurupuka, na tarehe 8 mwezi wa 6 ndo naizindua rasmi Kumbuka Online TV ambayo makao makuu yake ofisi itakuwa pale jengo la NHIF, sawa, floor ya juu, sawa. Tuna Alpha ni 8 ambazo kwa branding, tuna kamera 16, sawa, tuna mic 16. Kila presenter wangu ana PC yake, sawa, na ana wifi. Unapoenda kokote una free wifi ya kuweza kufanya jambo lako. Sitaki mambo sio uniambie hujapandisha. Kila mtu ana kamera, ana PC yake na ana mic yake, sawa, na gari pia. Sio mnakuja mmeloa hivi kama vile mnakimbia watoto wa shule, unakuja branding. Waandishi wa habari tunachodharauliwa, tutaki kujenga kwenye branding. Kwa hiyo Kumbuka TV inakuja kumheshimisha mwandishi wa habari ambaye kwa namna moja au nyingine atasimama kwenye brand. Kwa hiyo tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 6 ndio Kumbuka TV inazinduliwa rasmi.
Dokta, upo kwenye tasnia ya habari na unafanya habari.
Yes.
Na kuna watu ambao wameshatangulia kufanya kile ambacho tunataka tufanye. Utofauti mwingine zaidi ya vile ambavyo umevizungumza kuhusiana na watangazaji wako, kuhusiana na vifaa ambavyo unavyo, content, tutegemee nini kwenye upande wa content?
Tegemea makubwa. Kwanza, takriban Kumbuka TV itachukua vijana zaidi ya 80. Sawa, Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Lakini cha pili, Kumbuka TV imetaka mtu ambaye anajituma. Kwanza jua historia ya Kumbuka. Mtu ambaye ameanzisha hiyo Kumbuka TV ni mtu ambaye hakuwa na ndoto za kuwa mtangazaji. Utangazaji ulikuja for talent, lakini baadaye akaenda kutafuta nini? Taaluma. Kwa hiyo ukizungumzia Kumbuka TV ni different kwa sababu inaku access vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na kupata ajira, sio kibarua. Mnaenda mnalipwa 50,000 50,000 20,000, no. Kumbuka TV inakupa ajira ya kabisa, full mkataba kwamba wewe ni mwanafamilia na utafunzwa jinsi ya kujibrandi. Ukifika sehemu unatakiwa, mimi nitakuja kupata mabadiliko makubwa. Mimi nataka Kumbuka TV mwandishi wangu wa habari, msanii ndio ampate mwandishi wangu wa habari, sio Kumbuka TV mpate msanii. Sio, unaelewa? Kwa ubora content, msanii ndio anatakiwa kupate wewe, akwambie nataka kufanya interview. Wewe ndio usimame na mic yako kama hivi ya Kumbuka, yeye ndio atakufuata kwa sababu anajua jambo lina moto. Ndio tofauti wangu.
Huo ndio utofauti.
Si force content, bali content nipate mimi.
Okay, sawa, tupo pia kwenye ushereheshaji, ni MC. Dr. Kumbuka ni MC mkubwa ambaye anafanya mengi makubwa.
Yeah.
Kuna vijana ambao wapo hapa katikati ma MC. Unahisi changamoto gani ambayo wao wanayo wakiondoa wanaweza kufika sehemu ambayo wewe umefika?
Cha kwanza jiamini. Cha pili jua unachokifanya, kipende. Unachokipenda utafanya zaidi ya mara tatu, mara nne. Lakini kikubwa zaidi ni kucheza na audience. Cha mwisho confidence mbele ya watu. Unaposimama kwenye event ya watu 600, 1000, watu 800, inategemea na event unazofanya, labda wedding, send off au anniversary au event ya kiserikali. Confidence litawale jukwaa, itawale stage. Jifunze kujua rafudhi ya R na L, unaelewa vizuri eh? Kinawasumbua watu usalama, usalama. Umeelewa vizuri eh? Usijue hizo itakufanya kukupa access kubwa. Kwa hiyo mimi nasema cha pili, cha mwisho ni kubrand. Hata kama una kazi nyingi, jibrand ili uende sehemu ambayo kubwa zaidi upate mafanikio. Watafika. Hata mimi pia nilianza mdogo mdogo. Mimi nilianza MC 30,000.
30.
30,000.
Ndio.
MC Makempu, stage hamna, stage Gogo la Mnazi. 30,000. Leo hii ukija kumchukua Kumbuka ujipange, sababu utakutana na brand kwa ofisi, lakini pia na crew kwamba Kumbuka Entertainment inakuja sound, video production, kila kitu, hadi buffet ipo kwenye Kumbuka Entertainment.
Kumbuka, nimeona pia umesherehesha miongoni mwa event kubwa, lakini pia kuna harusi nyingi kubwa za mastaa ambazo umezisherehesha. Hapa karibuni sijaona nyingi nyingi sana. Nataka nifahamu kabla ya kuchukua kazi ya mtu.